إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio yetu yatapatikana pale tutakapojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote anayehitaji maisha yake yakae vizuri, maisha ya hapa hapa duniani na hata maisha ya akhera vile vile, ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa, maulama wetu wameleta taarifati mbalimbali. Miongoni mwa maulama wetu wanasema at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya. Taqwa maana yake ni wewe kujiwekea kati yako na kati ya adhabu ya Allah ngome, kinga ya kukukinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li al-awamir, kwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki nawahi, na kuacha makatazo. Kiufupi, maana ya uchamungu, maana ya taqwa ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema alhathu ala nikahi dhati din wal khuluq, mahimizo ya kuhimizwa wanaume kuchagua wanawake wanapohitaji kuoa, kuchagua wanawake wenye tabia njema na dini. Waangalie mambo haya mawili, waangalie dini ya mtu, lakini pia waangalie tabia. Lakini nukta ya pili ambayo tutaizungumza, tutazungumza alhuququ zawjiyya, haki za wanandoa vile vile. Tumeichagua mada hii kutokana na kwamba baada ya salatul Jumaa tutakuwa na aqdi nikahi katika msikiti huu. Kuna ndoa itakayofungwa baada ya swala. Tukaona tuyazungumze mambo haya, yanaweza yakasaidia hata katika ndoa zetu vile vile. Katika ndoa kuna migogoro mingi, na wakati mwingine migogoro ya ndoa inasababishwa na wanandoa kuto kufahamu haki zao. Utakuta mke hajui haki zake kwa mume wake ni zipi, na mume naye Ni zipi? Ndipo utakuta kuna migogoro mingi ndani ya ndoa. Kwa kupitia hutuba hii yawezekana ikatengeneza ndoa ambazo zilianza kuleta shida, ndoa ambazo zilianza kuyumba zikatengenezwa kwa kupitia hutuba yetu hii ya leo. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umehimiza, laqad hatha alislamu, Uislamu umehimiza ala nikahi dhati din, juu ya mwanaume kuoa mwanamke mwenye dini, wal khulqi, na tabia. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema tunkahu almar'ati li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Limaliha, mwanamke anaweza akaolewa kwa sababu ya mali yake. Walhasabiha, na mwanamke anaweza akaolewa kwa sababu ya nasaba yake. Walijamaliha, na mwanamke anaweza akaolewa kwa sababu ya uzuri wake. Walidiniha, na mwanamke anaweza akaolewa kwa sababu ya dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini, tarbati yadaka, mikono yako itapata baraka, maisha yako yatakuwa mazuri, maisha yako yatakuwa ni yenye kheri, maisha yako yatakuwa yana baraka kwa kule tu kumchagua mwanamke mwenye dini. Hizo katika imani. Fa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatueleza fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, bima yafaluhu nnasu adatan, kwa yale ambayo yanafanywa na watu kikawaida. Fabadhuhum yabhathu anil jamali, baadhi ya watu wanapohitaji kuoa anatafuta mwanamke mzuri. Wa baadhuhum yabhathu anil hasabi, na baadhi yao wanatafuta wanawake wenye nasaba nzuri, wenye nasaba ya juu. Walmal, na wanatafuta wanawake matajiri, wanawake wenye mali. Wa qalilun minhum, na wachache miongoni mwa wenye kutafuta wanawake wanapotaka kuoa, man ya'tabiru dina matlaban asasiya, wanaoiona dini ndiyo kitu cha kuzingatia, ndiyo msingi wa kuzingatia mtu anapohitaji kuoa. Hawa ni wachache sana, kwamba ninahitaji mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo wengi wao wanaweza kawakuta anasema nahitaji mwanamke mzuri, mwingine anakwambia nahitaji mwanamke mwenye mali, nahitaji mwanamke mwenye nasaba nzuri. Wachache miongoni mwao ambao wanaizingatia dini ndiyo msingi wa kutafuta mchumba, msingi wa kutafuta mwanamke wa kuoa. Hao ni wachache. Kwa ndugu zangu katika imani, mwanaume anapohitaji kuoa anatakiwa azingatie mambo makuu mawili. Atafute mwanamke mwenye dini, kwa sababu mwanamke huyo ndiye atakayekuja kumlelea watoto wake. Kwa ni vyema mwanamke huyu awe ana dini na awe ana tabia nzuri. Lakini pia yatakikana kwa mwanamke au kwa wale ambao wanamsimamia mwanamke au binti, wanatakiwa na wao vile vile, binti anapotaka kuolewa wamchagulie mume mwema, wamchagulie mume mwenye dini, wamchagulie mume mwenye tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye mtaridhika na dini yake na mkaridhika na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni mtu huyo. Na kama hamtofanya hivyo, illa tafaluhu, ikiwa hamtofanya hivyo, takun fitnatun, kutakuwa kuna fitna fil ardhi, katika ardhi, wa fasadun kabir, na uharibifu mkubwa. Rawahu Tirmidhi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii ametupa vigezo vikuu viwili vya kuangalia mtu anapokuwa ameleta posa, anahitaji kuoa. Watu waangalie mambo mawili, Waangalie kunako na dini yake, lakini pili waangalie kunako na tabia yake. Tunaposema dini, mtu ni lazima muangalie akida yake, itikadi yake ikoje. Mtu anaweza akaja na sura ya dini lakini hana dini. Watu wengi ni washirikina, watu wengi itikadi zao za kidini ni mbovu, watu wengi hawajui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anaweza akaja mtu amevaa Kiislamu, ukaona kwamba huyu ana dini, wacha tumuozeshe. Ni lazima watu wachunguze kunako na dini yake, akida yake ikoje, ili waweze kumuozesha mtoto wao. Lakini jambo la pili, waangalie kunako na tabia ya mtu huyu, baada ya kuona dini yake iko sawa sawa. Yaani mtu anaweza akashangaa kwamba mtu ana dini, itakuwaje sasa ana tabia ambazo si njema? Inawezekana. Inawezekana mtu akawa ana dini lakini kuna tabia zake ambazo anazo, ambazo huenda kwa kupitia tabia hizo anaweza akamdhuru mwanamke, anaweza akamletea madhara binti. Kuna mwanamke mmoja aliletewa posa na watu kama watatu. Baada ya kuletewa posa na watu watatu, akaenda kutaka ushauri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba kuna watu wameleta posa, waloleta posa ni fulani na fulani na fulani. Akamtajia hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa anataka ushauri kwa Mtume, kati ya hawa watatu amkubalie yupi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ama fulani fulani sikushauri kwa sababu ana tabia kadha wa kadha, na fulani pia sikushauri kwa sababu ana tabia hizi, na kushauri olewa na fulani. Lakini hawa wote ni Waislamu, hawa wote ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanatofautiana katika tabia. Wote ni Waislamu, lakini utakuta kwamba kila mmoja ana tabia zake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kigezo kikubwa cha kumkubalia mtu posa yake, mambo makuu mawili: tuangalie kunako na dini yake, lakini pia tuangalie kunako na tabia yake. Ndugu zangu katika imani, kuna bwana mmoja alienda kwa Hasan al-Basri, kwa kiongozi wa dini wakati huo, anaenda anamuomba ushauri, anamwambia inna li bintan uhibbuha, hakika mimi nina binti na nampenda binti yangu. Waqad khatabaha ghairu wahidin, na hakika wamemposa watu wengi, posa zimekuja ni nyingi sana. Faman tushiru ala an uzawijaha, unanishauri mimi nimuozeshe nani? Watu wameleta posa wengi, lakini nimekuja wewe kwako wewe kama kiongozi wa dini, nimuozeshe nani kati ya watu hao? Faqala al-Hasan, Hasan al-Basri akamwambia, zawijha liman yattaqillaha, muozeshe yule ambaye unamuona ndiye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, muozeshe yule ambaye ana taqwa, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoa sababu akamwambia, fa in ahabbaha akramaha, ikiwa atampenda binti yako atamkirimu, na binti yako ataishi katika mazingira mazuri kwa sababu ya ule uchamungu wake. Wa in abghadhaha, na kama itafikia mahala atamchukia, lam yadhlimha, hatomdhulumu. Leo ni mabinti wangapi ambao wamepata madhara, wameumizwa, wamejeruhiwa baada ya kuwa jamaa ameona kwamba huyu sina mpango naye tena, anamsababishia matatizo. Ima anaweza akampiga, wengine mpaka hata na pasi wanachomwa na pasi ili tu aharibike, kwa kuwa yeye hamuhitaji, ili hata mtu mwingine pia asiweze kumuoa. Lakini mtu ambaye ni mcha Mungu, imefikia mahala wamekosana, huyo binti hatodhulumiwa kwa sababu mume wake ni mcha Mungu, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kumdhulumu. Ndugu zangu katika imani, tumeona katika hadithi zote mbili Mtume sallallahu alaihi wasallama Anahimiza kuangalia kunako na dini na tabia kwa pande zote mbili. Mwanaume anapotaka kuoa anatakiwa muangalie mwanamke mwenye tabia na dini, na mwanamume vile vile anapotaka kuoa anatakiwa amwangalie mwanamke mwenye tabia njema na dini. Lakini mtu anapokosea hapa, wallahi anaweza akapata matatizo na misukosuko katika dini yake. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akawa na tabia yake ni mbovu, tabia yake ni mbaya, lakini anakwambia natafuta binti mwenye tabia nzuri. Wakati huo yeye mwanaume hana tabia nzuri. Au binti anasema nahitaji mwanaume mwenye tabia nzuri, lakini wakati huo binti yeye mwenyewe hana tabia njema. Hivyo vijana wa Kiislamu wanatakiwa kujipamba na sifa njema. Mabinti wa Kiislamu wanatakiwa kujipamba na sifa njema, kwa sababu dini ya Kiislamu ndivyo inavyoelekeza. Nukta ya pili katika hotuba yetu, alhuququ zawjia, haki za wanandoa. Tunaanza kwanza kabisa haqu zauja, haki ya mke ambazo anatakiwa kufanyiwa na mume wake. Lizaujati ala zawjiha huququn maliya, mwanamke ana haki nyingi ambazo anatakiwa kufanyiwa na mume wake. Miongoni mwa haki hizo kuna haki ambazo ni za kimali. Ya kwanza, almaharu, mahari. Wa huwa almalu alladhi, mahari ni mali ambayo tastahiquhu zawja ala zawjiha, anastahiki mwanamke kupewa na mume wake. Mwanaume anatakiwa atoe mahari kumpa binti au kumpa mwanamke ambaye anahitaji kumuoa, na hii ni haki ya binti na wala si haki ya wazazi. Na hapa vile vile wazazi wengi huwa wanakosea swala la mahari. Binti hapewi uhuru katika kutaja mahari yake, lakini vile vile hapewi uhuru katika kuyatumia mahari yake. Hapo mzazi anakuwa ni mkali, anasema kwamba huyo binti nimemlea, binti nimemsomesha, binti nimehangaika, leo inakuwaje yeye anajitajia mahari yake? Au inakuwaje leo yeye anataja mahari yake na anachukua mahari yake anayatumia? Inakuwaje? Ndiyo, ni kweli umemlea na ni kweli umemsomesha na ni kweli umemwangalia mpaka hapo alikofikia, lakini dini yako inakwambia mahari hayo ni ya kwake yeye mwenyewe. Yeye ana haki ya kusema nachukua kiasi fulani nampa baba, nachukua kiasi fulani nampa mama. Ana hiari, na akisema si wapi kabisa, ana hiari, ni haki yake. Ama watu kukaa na kuanza kupanga mahari, inapangwa siku maalumu kwa ajili ya mahari. Jambo hili ni kwenda kinyume na sheria ya dini. Jambo hili ni kinyume na utaratibu aliouelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahari ni ya binti. Lakini pia binti si vibaya kwenye haki yake akamtaka ushauri baba, labda baba, naona labda mahari yangu niseme kiasi gani, anaruhusiwa kutaka ushauri. Lakini baba sione kwamba ile mahari ni haki yake yeye baba, au mahari ni haki ya mama. Kwa haki ya kwanza ambayo mwanaume anatakiwa kumfanyia mke wake ni mahari. Anatakiwa atoe mahari, ampe mke wake, ampe binti ili aweze kufungishwa ndoa hiyo. Lakini haki ya pili ni anafaka. Haki ya pili ambayo mwanamke anatakiwa kufanyiwa na mwanaume ni matumizi. Anafaka, matumizi. Waqad ajmaa ulamau lislami, hakika wameafikiana maulama wa Kiislamu ala wujubi nafaqati zawjati ala azwajihinna, juu ya uwajibu wa matumizi ya wanawake kupewa na waume zao. Wanatakiwa wapewe matumizi. Hakuna alimu hata mmoja anayesema kwamba si lazima mtu kupewa matumizi yake, hata kama mwanamke huyu atakuwa ni tajiri. Una haki wewe kumpa matumizi yake. Yeye kutumia pesa yake iwe ni hiari yake, lakini kumpa matumizi wewe unatakiwa umpe matumizi. Na kufanya hivyo, ndugu zangu katika imani, ni ibada na unalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku unapotoa matumizi nyumbani kwako unapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa, takasa nia yako, fanya hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abi Mas'udi Al-Badri radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi, mwanaume anapotoa matumizi kwa mke wake au kwa wake zake, nafaqatan, akatoa matumizi, yahtasibuha, na akatarajia malipo kutoka kwa Allah kwa kupitia matumizi hayo, fahiya lahu sadaqa, hiyo ni sadaka kwake yeye, anaandikiwa malipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani unatoa matumizi katika familia yako, familia yako inaishi katika mazingira mazuri, wao wanapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hii ni neema miongoni mwa neema za Uislamu. Lakini pia katika swala la matumizi kuna gogoro kubwa kwa Waislamu. Kuna watu wenye uwezo wao lakini wanakuwa ni wagumu kutoa matumizi, kumhudumia mke au kuihudumia familia. Familia inawezekana ikawa inaishi katika mazingira magumu, ana uwezo wa kuwapa matumizi lakini hatoi matumizi. Wakati mwingine mtu anaondoka asubuhi, haachi chochote hapo nyumbani, anaondoka. Naambia mwanamke, utaangalia angalia wewe mwenyewe huko, hatoi matumizi. Maulama wetu wameafikiana na wakatueleza kwamba ni wajibu kwa mwanaume kutoa matumizi kwa mke wake, na jambo hili ni ibada, unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya tatu ni as-sukuna. Miongoni mwa haki za mwanamke ambazo anatakiwa kufanyiwa na mume wake ni makazi. Mtafutie mahala pa kukaa, mtafutie mahala pa kuishi. Na katika hilo vile vile unapata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemweka mke wako mahala, unamlipia kodi ya nyumba au katika nyumba yako anakaa katika mazingira mazuri. Hii ni haki yake yeye kukaa katika mazingira kama hayo. Mwanaume anatakiwa kumwandalia mke wake makazi ya kuishi ambako ataishi pamoja na yeye. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Ahibba, khutba yetu ya leo ilikuwa ina nukta kuu mbili. Nukta ya kwanza ni mwanaume kuchagua mke mwenye dini na mwenye tabia njema, na mwanamke naye pia pamoja na familia yake wamchagulie binti yao mume ambaye ana dini na ana tabia njema. Ni swala la msingi sana kuangalia dini, kuangalia tabia kwa watu wanaoana. Jambo hili ni la msingi sana. Lakini nukta ya pili tukasema alhuququ zawjia, haki za wanandoa. Mwanamke anatakiwa ajue haki zake kwa mume wake, na mume vile vile anatakiwa ajue haki zake kwa mke wake. Wakiishi katika mazingira kama hayo, kwa hakika ndoa hiyo itakuwa ni ndoa yenye amani na itakuwa ni ndoa yenye baraka na furaha. Kwa hiyo tulikuwa tunataja haki ambazo mwanamke anatakiwa kufanyiwa na mume wake. Ya mwisho ni adamul idrari, ni kuto kumdhuru mwanamke, kuto kumdhuru kwa namna yoyote ile iwayo, kuto kumdhuru kwa kumpiga, kuto kumdhuru kwa maneno. Wakati mwingine mtu anaweza akamwambia mke wake maneno magumu, maneno ya kuumiza mpaka mke anaumia. Mwanaume hautakiwi kufanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake au kwa wake zake, ni mbora. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu.
Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukitaka kumwangalia mtu mwema, mtu bora, mtu mwenye kheri, muangalie namna anavyoishi na familia yake, muangalie namna anavyoishi na mke wake. Ikiwa atakuwa ni mbora kwa mke wake, basi mtu huyo atakuwa ni mbora katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanamke hatakiwi kudhuriwa, asidhuriwe kwa namna yoyote ile. Kuna matatizo, basi mwanamke huyu apewe mawaidha, aelimishwe dini nasemaje kuhusiana na hicho ambacho anakikosea. Wewe umeshindwa, unaweza ukatafuta mtu mwingine akamuelimisha ili aweze kukaa vizuri, lakini kumdhuru hautakiwi uwe ni mwenye kumdhuru. Akhiran, kwa kumalizia, haqu zauji ala zaujatihi, haki ya mume anazotakiwa kufanyiwa na mke wake. Ya kwanza, na hii ikikaa vizuri, haki zote zitakwenda vizuri na maisha yao yatakwenda vizuri. Haki ya kwanza, an tuti'ahu fi ghairi ma'siya, kumtii mwanaume katika jambo ambalo si kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maelekezo ya mume anayoyaelekeza mwanamke anatakiwa kuyatekeleza, hata kama nafsi yake haipendi. Muda wa kuwa hiyo ni amri na maelekezo ya mume, mke anatakiwa atekeleze. Anapoacha kutekeleza, ataleta ugomvi mkubwa sana, ataleta matatizo makubwa katika familia. Mke anatakiwa atii amri na maelekezo ya mume, na kufanya hivyo vile vile ni ibada kwake yeye. Lakini kumtii katika jambo ambalo si maasia, kumtii katika jambo ambalo si kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliqi, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi Allah, katika jambo la kumwasi muumba. Kwa hiyo kama mwanaume atamwamrisha mke wake katika jambo ambalo limeharamishwa na Allah, limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'ata, hakuna taa katika jambo hilo. Kwa hiyo taa, ili mwanamke aweze kumtii mume wake, kuna masharti makuu mawili. Sharti ya kwanza, amri zake isiwe ni katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili, awe ana uwezo wa kulifanya jambo hilo. Wakati mwingine mume anaweza akamwamrisha mke jambo ambalo haliwezi. Mimi kwa kuwa ni mume wako na unatakiwa kunitii, hili jiwe la kilo 100 unatakiwa ulinyanyue. Haliwezi. Amri hiyo haitotekelezeka. Akikataa hatapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanamke anapokuwa ni mtiifu kwa mume wake, kwa hakika ndoa hiyo itakuwa ni ndoa yenye baraka, itakuwa ni ndoa yenye kheri, itakuwa ni ndoa yenye furaha. Zawjul mar'ati amlaku laha min walidaiha, mume wa mwanamke ana haki ya kummiliki mwanamke wake kuliko wazazi wa huyo mwanamke. Wa ta'atu zawjiha, na mwanamke kumtii mume wake, aujabu alaiha min ta'ati ummiha wa abiha, jambo hilo ni jambo la wajibu kuliko kumtii baba wala kuliko kumtii mama yake. Yawezekana wakati mwingine baba wa binti anaamrisha binti afanye kitu fulani na mume anaamrisha binti afanye kitu fulani. Hapa anayetakiwa kutiiwa hapa ni mume na wala si baba wala mama. Baba na mama hawana nafasi. Mwenye nafasi kubwa kwa mwanamke ni mume wake. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe ni mwenye kumtii mume wake, na akifanya hivyo kama tulivyosema, hiyo ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Wa khairu mata'i dunya, na bora ya starehe ya dunia, almar'atu saliha, ni mtu kupata mwanamke mwema. Allati, mwanamke mwema ambaye idha nadharta ilaiha sarratika, unapomwangalia anakufurahisha.
Wa idha amartaha, na pindi unapomwamrisha, ata'atika, anakutii. Wa idha ghibta anha, na unaposafiri ukawa uko mbali naye, hafadhatka fi nafsiha, anakuhifadhi, yani anajihifadhi yeye mwenyewe, wa malika, na anahifadhi na kuitunza mali yako vile vile. Kwa hiyo mwanamke mwema ni yule ambaye ana tabia ya kumtii mume wake katika maelekezo yake, katika amri zake. Yeye anatii na anafanya hivyo kwa sababu ni ibada, anapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mwanamke atakuwa hafuati maelekezo wala hamtii mume wake, akiamrishwa na yeye analeta ubishi, maisha ya namna hiyo hayatakuwa na kheri, maisha ya namna hiyo hayatakuwa na baraka. Ili maisha yawe na baraka, mke anatakiwa awe ni mwenye kumtii mume wake kwa ajili ya kutafuta kheri na baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwanamke mmoja alitumwa na wanawake wenzake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ana wafidatun nisai ilaika, mimi ni mjumbe wa wanawake kutoka kwako wewe. Mimi ni mjumbe wa wanawake kwako wewe, nimetumwa na wanawake kuja kwako. Thumma dhakarat mali rijali fil jihadi, kisha akataja amal, matendo mema yanayofanywa na wanaume, mfano wa jihadi, kwamba wanaume wanapokwenda katika jihadi wanapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile wanapata ghanima, wanapata zile mali ambazo zinapatikana vitani. Thumma qalat, kisha akasema yule mwanamke, fama lana, sisi, fama lana min dhalika, sisi tuna nini kwa upande huo? Kwa upande wa jihadi sisi tuna nafasi gani katika jihadi? Wanaume wanakwenda wanapigana, wanapata thawabu mbele ya Allah, ukipatikana ushindi wanapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile wanapouawa vitani wanakwenda peponi. Lakini vile vile kuna faida ambazo wanazipata huko vitani, wanapata mali. Sisi wanawake tuna nafasi gani katika jihadi? Kwa nini na sisi tusiende vitani tukapigane, tuweze kupata malipo na thawabu nyingi, na tuweze kupata mali ambazo zinapatikana huko vitani? Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ablighi man laqiti minan nisa, mfikishie yeyote atakayekutana naye miongoni mwa wanawake hawa waliokutuma, wafikishie habari hii, anna ta'ata zauji, hakika mwanamke kumtii mume wake, wal i'tirafa bihaqihi, na kukiri haki ambazo anatakiwa kumfanyia mume wake, yaadilu dhalika, jambo hilo la mwanamke kumtii mume wake linakuwa sawasawa na jihadi, thawabu zake ni kama thawabu za jihadi. Yaadilu dhalika, jambo hilo linakuwa sawasawa na jihadi. Wa qalilun minkunna man yafaluhu, lakini ni wachache miongoni mwenu nyinyi wanawake watakaoweza kulifanya hilo. Na ni kweli ni wachache wanawake ambao ni watiifu kwa waume zao, wanawake hawa ni wachache. Wengi wao hawana toaa, wengi wao ni wabishi, wengi wao hawaelezeki. Anapoelekezwa na mume wake yeye anafanya tofauti, anapoamrishwa na mume wake yeye hayuko tayari kufuata amri za mume. Mtume anasema mwanamke kumtii mume wake anapata thawabu sawa na wanaume wanaokwenda kupigana jihadi. Kwa kweli malipo ni makubwa na thawabu ni nyingi, lakini Mtume akawaambia ni waweza kulifanya hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, mwanamke akisimama katika haki hii ya kumtii mume wake, kwa hakika maisha yatakwenda vizuri na wataishi maisha yenye kheri, yenye baraka, yenye amani. Hapatakuwa na migogoro mingi. Migogoro mingi katika ndoa inasababishwa na hasa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, mwanaume kuto kusimama katika nafasi yake ya kutoa matumizi kwa mke wake, na jambo la pili, mwanamke kutokuwa ni mtiifu kwa mume wake.
Ndipo utakuta kuna migogoro mingi ya ndoa. Kwa ndugu zangu katika imani, wanandoa wanahitajika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunasihiana ndani ya maisha yao, kupeana mawaidha. Bila kufanya hivyo, kwa hakika wanaweza wakaishi maisha yenye chuki, maisha mabaya, maisha yenye vita, maisha yasiyokuwa na upendo, na hii mwisho wa yote wataingia mahala pabaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wa khudhul man khadhala al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.